Mtazamaji, tuko na Mzee Mbembe. Bwana, tunataka kufahamu kuhusiana na uhalisia huu ambao wamekuwa wakicheza wasanii wengi. Unahisi kuna uhalisia gani ambao haujawahi kuchezwa kabisa na upo kwenye mitaa yetu, kwenye maisha yetu, ambao ukichezwa jamii itaweza kufundishika kwa urahisi zaidi?
Kuna sehemu nyingi tu za kucheza, so tukimbilie tu kwenye majumba ya kifahari na nini. Tunatakiwa tucheze kwenye sehemu ya vijiji. Vijiji vingi bado havijafikiwa, mapoli mengi hayajafikiwa. Na mapoli sasa hivi, kwa mfano kama mama juzi alitengeneza ile Royal Tour, alienda polini, hakwenda kwenye majumba ya kifahari. Kwa hiyo na sisi lazima tuweze kufata sehemu zile ambazo za mali asili zetu na tuzifanyie kazi.
Okay, wasanii gani sasa hivi ambao unawakubali vizuri kabisa kwa uchezaji? Maana wapo wengi sana ambao wanafanya vizuri na hawa ni chipukizi.
Hawa wasanii wapo wengi, wasanii wapo wengi mno. Sasa sijui nikutajie wangapi unaotaka wewe, kwa sababu nikikutajia wapo wengi ambao wapo, yani wengi na waona hivi wanakuja hapa mbele, si umenielewa?
Hata watatu wanne sio mbaya.
Kwa mfano yupo Joti, yupo Mpoki, yupo Masanja, yupo Mona Lisa, yupo Mama Lois, Natasha, yuko Gabo, yuko Jimmy Mafufu, yupo nani, watu wengi wapo, waigizaji wazuri tu ambao wanaigiza sasa hivi.
Okay, la mwisho kabisa, zamani ilikuwa mzee akitaka kufika nyumbani kwanza, yani akifika mtaani pale anamtuma mtoto wa jirani, bwana ngoja nikae kwanza hapa nipate kaa, bwana mpelekee mzigo wangu nyumbani. Lakini sasa hivi vijana tumekuwa tunaenda moja kwa moja afu tunakutana na madhara. Ili wewe unalisemaje hili? Eh?
Ndio nakwambia hivi, kuna uzamani na usasa. Umeelewa? Kuna uzamani na usasa. Uzamani ilikuwa ni hivyo, lazima mtoto wa mtu zamani akifanya kosa anapigwa na mzee wa nyumba jirani, anapigwa mikwaju ya kutosha. Unarudi nyumbani unalia, na ukienda nyumbani ukisema tu mi bwana nimepigwa, umepigwa nini? Ah, nimepigwa, nimefanya 1 2 3, lazima uletee na mikwaju, kwa sababu ile ni kosa. So kwamba unaenda kule unaenda kujitetea kwamba unasema baba atatoka ataenda kupigana. Hapana. Kisasa ukifanya vitu kama hivyo ndio unatoka sasa mzee wa mzee na mkwaju wako, sijui kama una bastola unaenda kumfuata jirani yako, kwa nini umempiga, kwa nini sijui nini. Na ndio maana sasa hivi maadili yanaondoka kwenye nchi yetu kwa sababu ya hilo. Na zamani, kwa sababu umesema kwamba mzee anapokuja na kikapu, sio kwamba mpaka aseme kwamba akwambie wewe shika hichi kikapu. Unavyomuona kama mnacheza mpira unasema baba fulani yule anakuja, basi wewe unamkimbilia yule, unamkimbilia, unaenda kumpola kile kikapu, unamwambia anapeleka nyumbani, apeleka nyumbani, mimi niko sehemu fulani. Kwa hiyo ukifika pale unamwambia tu mzee anakuja, yuko nyuma, basi sio kuepusha.
Ili kuepusha kama kuna mtu mwingine alikuwepo pale ili aweze kujiandaa kutoka mapema.
Hiyo inategemea kama mtu alikuwepo au vipi. Lakini hayo ni maadili.
Sije ukakutana na dhahma.
No, hayo ni maadili yetu ya Kitanzania. Yeah.
Na unazionaje ndoa za sasa hivi za vijana kwa vijana?
Ndoa za sasa hivi ni mashaka. Mashaka makubwa. Mashaka, yani yameingia mashaka. Si kama zamani. Zamani ukiangalia ndoa, yani unaona kabisa ndoa hii ni ndoa. Yani hata wewe mwenyewe nakupa wewe muoaji kwanza unakuwa na bashasha, unasema mimi nakwenda kuoa. Kwanza yule mtoto ambaye unaenda kumuoa anakaa, yani anakaa ndani na kungui wake. Anakaa na kungui wake, anamfundisha usifanye hivi, fanya hivi, kwa mume ukifika fanya hivi, lete hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Lakini sasa hivi subutu. Kwa hiyo anakuambia una nini? Sijui ni nini, sendemie taarabu, sijui sendemie kufanya hivi. Ha! Hivi wewe. Yaani sasa hivi maadili hakuna, hakuna kabisa maadili ya ndoa. Yaani sasa hivi utakuta mtu anaolewa zaidi ya mara 10. Zaidi ya mara 10 mtu anaolewa. Hi, jamani, mtu anakwenda wapi? Na sisi wanaume, kwa mfano sisi wanaume wa Kiislamu tunatakiwa tuoe wanawake wangapi? Wanne. Yaani wanne tusizidishe. Na ikifika ndoa ya 5 unaulizwa na shekhe, bwana hii ya ngapi? Unasema mwenyewe bwana hii ndoa ya 5.
Unaambiwa bwana, hapa kwa kuoa hapa hamna hapa, kwa sababu tumeambiwa watu wanne au wake wanne ndo tuoe.
Kwa sasa huyu kwa hiyo huyu haruhusiwi tena kuoa.
Mashehe wanatuambia. Unaruhusiwaje na wakati tumeambiwa wanne? Mtume Muhammad kaoa wanawake wanne bwana.
Lakini si amewaacha wote?
Nini?
Amewaacha wote labda.
Sasa kama umeacha ndio unarudia tena.
Ameacha na
Wewe una tabia mbaya.